Ichung'wa.
Githurai nĩ inyuĩ, nĩ inyuĩ no mũnyitĩrĩire, nĩ mwakĩigua ũhoro, nĩ mũrenda nusu mkate, ĩ handshake nĩ mũrenda. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Githurai wanasema wamekusikia, na sababu uliniuliza niongoze ile komiti ya mazungumzo, nataka nikuhakikishie venye watu wa Kiambu na Githurai wanasema mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hiyo hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake, na nimewaambia nikiongoza mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna. Watu wa Githurai mumeamua hivyo. La pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa ile maendeleo unatuletea Kenya na hasa hapa kwetu nyumbani Kiambu. And we want to promise you, Excellency, as you have said, violence, anarchy and bloodshed shall never again in this country be a means of transacting our political discussions and our political discourse. And even as we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results. Si ndio watu wa Githurai? Tukifika kwa meza niwaambie rais ni nani? Ati rais ni nani? Rais ni nani? Hapo kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie yale mazungumzo ambayo tutazungumza ni mazungumzo ambayo inawahusu Wakenya. Hakuna mazungumzo tutazungumza inayohusu kugawa serikali ama inayohusu watu binafsi na mambo yao na mafamilia yao. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, asante.
Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Ndindi Nyoro.
Githurai woiye! Githurai woiye! Andũ a Githurai, inyuĩ anga mũtirĩ itherũ. Nĩ ndamũrutĩra ngobia. Nĩguo mwendete kanda ĩno. Rais wetu, mimi ningetaka kwanza nichukue hii fursa nishukuru sana hawa watu wa Githurai wote, kwa sababu hawa watu wa Githurai walitushikilia sana wakati ya kampeni. Githurai tunyitirira na mugatanyu. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru wewe umechukua mwenendo ya maendeleo. Wewe hata watu wakipiga maneno ya maandamano, wewe umeteremsha bei ya fertilizer, Mheshimiwa Rais. Wewe Mheshimiwa Rais umedouble pesa ya watoto wenye wako universities. Mheshimiwa Rais, umetoa vijana wetu kutoka CRB. Mheshimiwa Rais, wewe umetengeneza mfumo mpya hata wa masomo ya universities. Hiyo maendeleo, Mheshimiwa Rais, ndio watu wote watakumbuka miaka mingi. Na ya mwisho, andũ a Githurai mwĩkuo, nĩ mũraiguire andũ arĩa marenda atĩ twarie? Inyuĩ nĩ mũrenda mĩario kana mũtirenda? Munataka mazungumzo ama hamtaki? Munataka dialogue ama hamtaki? Wenye hatutaki watatuonyesha rais wetu. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nitume ujumbe kwa wale wapinzani wetu. Sisi kama Kenya Kwanza hatutaallow kitu inaitwa handshake. Hakuna watu wataingia katika serikali kwa dirisha. Hakuna watu watavuja dirisha waingie kwa serikali. Na hata hiyo dialogue, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba kwa sababu nimesikiza hawa watu wadosi wetu, wewe wachana na hiyo dialogue, tufanye kazi, Kenya iende mbele. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Kana nĩ atĩa jeshi? Thengio mũno na Ngai amũrathime.
Asante. Niko hapa na muungwana wa hapa anaitwa Simon King'ara, mbunge wetu wa hapa Ruiru.
Hamjambo wana Githurai? Hamjambo wana Githurai? Haya, tutulie.
Tutulie tuongee nyumbani kidogo. Sasa mimi nataka kumshukuru sana Daktari William Samoei Ruto wakiungana na kiongozi mwenza Rigathi Gachagua, kwa sababu yale wamefanya siku ya leo ni mambo ya ajabu sana. Daktari William Samoei Ruto, maji hapa tulipatia maji kidogo hapa miaka ya 90, mfereji ya 6 inches ikakatwa pale, na ndio tumekuwa na shida ya maji, lakini leo umetupatia maji ya mita 1.5. Vile vile nakumbuka daktari, soko ilianza pale Ruiru na wewe ukaanza soko hapa Githurai na umeifungua. Kwa hivyo nikushukuru, na kuna kadeni kidogo daktari, kuna kadeni kidogo. Wewe ulitujengea classes 5 pale Mwiki, unakumbuka? Alafu ukakatazwa kujenga ikabaki 5. Tafadhali jengea hawa wazazi hizo 5 tafadhali. Kwa haya mengi nikushukuru sana, niseme maendeleo itaendelea, na niwashukuru watu wa Ruiru kwa kubali kuja. Watu wa Ruiru oye!
Haya, ni kweli nilikuja pale shuleni. Ngoja, ngoja, Mwafrika ataongea. Nilikuja kweli na huyu Simon King'ara pale shuleni, na pale hiyo shule iko na watoto wengi sana, na mimi nataka nikubaliane na wewe mheshimiwa ya kwamba pale inahitaji madarasa. Mimi nitakusaidia na shilingi milioni 5 uanze utengeneze shule, uongeze madarasa 5, na isipotosha urudi kwangu, si ndio? Haya, wewe Mwafrika, huyu mbunge wetu wa kutoka hapa
Haya, asante Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais na ujumbe ambao umeandamana nao kwenda Mount Kenya. Watu wa Githurai wote wako hapa kukufungia mkono wa heri njema kwa hii safari ya kwenda Mount Kenya. Mheshimiwa Rais, watu wa Githurai wanasema ya kwamba wewe na makamu wa rais mnatosha na waliwachagua. Kwa hivyo watu wa Githurai wanasema ya kwamba hawataki Joy Rider katika uongozi wako. Mheshimiwa Rais, upande ile wa Githurai ama Roysambu, tunakushukuru kwa sababu ya shule ya Roysambu Primary ambaye ulijenga, ulisema ya kwamba within 60 days tujenge darasa 30. Asante sana mtukufu Rais. Thank you very much na karibuni sana wakati mwingine. Asante.
Haya, tuko na seneta wetu Karungo wa Thang'wa.
Githurai, Githurai. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru, umetufungulia soko. Ile kitu ningekuomba, hii soko utuwekee wifi, ndio hawa watu wa Githurai wapate wifi for free. Si mambo ndio hayo? Mheshimiwa Rais, mimi ulinipatia kiti kule Senate, kiti ya housing, na sisi tunasema manyumba ijengwe Kiambu ndio hawa vijana wapate kazi. Na tunaomba gavana wa Kiambu, vile manyumba italetwa Kiambu, haki ya nani usikatae? Haki ya nani usikatae? Haki ya nani usikatae? Zipitishwe ndio watu wetu wa Kiambu wapate kazi. Asanteni sana, Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni sana.
Haya, tuko na mama wetu wa kaunti, Mama Anne Wamuratha, awasalimie.
Githurai, Githurai, tumeamua na tumeamua tunaenda mbele. Githurai hapa kuwahimiza ya kwamba kwa kichwa wale ambao hawajapata soko tunawawekea mavuli kutoka kwa GAF ambayo tumepewa na serikali ya William Ruto. Tuweke masufuria chini, tufanye kazi, tuweze kuendelea. Mahindi na Githurai, na sisi wote tumerudi kwa kazi, tuko pamoja na president, tuna support president, tuko na mama county, tuna support kazi yake. Asanteni.
Haya, tuko na MCA wetu anaitwa Zack hapa, mpigeni makofi. Na tuko na Dona MCA wetu wa ng'ambo hiyo. Wewe MCA, sema tu jambo moja, sema salamu.
Hai! Githurai hai! Asante sana Your Excellency juu ya soko. Mungu akubariki sana.
Haya, na huyu Dona.
Salimiana.